Na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu hii leo siku ya Jumamosi amehitimisha ibada kubwa ya kuchoma sanda ya kichawi. Kumbuka Jumanne itakuwa ni ibada kubwa ya kutapishwa vile vyakula vya kichawi, na tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu ni kwa namna gani wamejiandaa na wiki ijayo, na kumbuka tu kwamba wiki ijayo ni wiki ya chakula cha uponyaji.
Sila kutokea Maji ya Chai. Kwa kweli huduma ya leo imenibariki sana, namshukuru Mungu. Nimemwona Mungu, tumechoma sanda za kichawi, kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Ndio. Umejiandaje kuelekea siku ya Jumanne ambapo itakuwa ni ibada ya kutapishwa vyakula vya kichawi?
Nimejiandaa vizuri sana, naamini Mungu atanitendea.
Utakuja na nani?
Nitakuja na familia yangu kama siku ya leo nimekuja na familia yangu yote.
Naitwa Jeki, natokea Tengeru.
Jaki, hebu tuambie jambo gani la kiutukufu ambalo umeliona leo kwenye ibada ya hitimisho?
Kwa siku ya leo hakika nimemuona Mungu akitenda na Mungu anaponya kweli.
Ndio. Umejiandaje kuelekea Jumanne siku ya ibada ya kutapishwa?
Nimejiandaa vizuri na nitahudhuria.
Ndio. Utakuja na nani?
Nitakuja na marafiki zangu pamoja na familia yangu.
Unatamani Mungu akutendee jambo gani Jumanne katika ibada ya kutapishwa vyakula vya kichawi?
Natamani Mungu anitendee mambo makubwa sana, makubwa sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu, naamini amenitendea.
Ndio.
Na nilivyochoma sanda ya kichawi, naamini Mungu amenitendea. Sijarudi kama nilivyokuja.
Na umejiandaje kuelekea ibada ya Jumanne ambayo itakuwa ni ibada ya kutapishwa vyakula vya kichawi?
Nimejiandaa vyema sana, nitakuja.
Unatamani Mungu akutendee nini katika ibada ya Jumanne?
Mungu aendelee kunitendea, aendelee kuachilia kibali mbele za uso wake.
Ndio. Umejiandaje kuelekea ibada ya Jumanne ambako ni ibada ya kutapishwa vyakula vya kichawi?
Nimejiandaa vizuri.